Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi Fiqhi kwa yanayojitokeza. Hakika ni mengi sana yanayojitokeza, lakini katika kipindi hiki utakuwa nami ndugu yako Ibrahim Musa Yulad, ukipenda niite mzee utumishi. Halikadhalika nitakuwa naye kama ilivyo kawaida tangu kipindi cha kwanza mpaka kipindi hiki, Sheikh Abu Hamza. Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Alhamdulillah, karibu sana Sheikh wangu, karibu na uweze kuwasalimia watazamaji wetu wa Africa TV Swahili.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wa taba athara ila yawmiddin, amma ba'd. Naam.
Mara tu baada ya kuwa umetupa ufunguzi kwa mkadima huo, katika vipindi vilivyopita tuliweza kuangazia mambo mengi sana ambayo ni ya kisasa yanayojitokeza katika zama hizi. Na mtazamaji atarajie katika kipindi hiki pia tutaweza kujuzwa kunako jambo jipya ni miongoni mwa mambo ambayo yako katika zama hizi. Karibu.
Jambo lingine ambalo limejitokeza na bado tupo katika mlango tunazungumzia masala ya tahara na vile viungo ambavyo vinatumika katika tahara. Kuna tahara aina mbili, kuna tahara mtu kutawadha kwenda kuswali, kuna na tahara mtu kuoga mwili mzima. Kwa leo kumekuwa na aina tofauti tofauti ya mapambo wanawake wanayatumia katika maisha yao, na mapambo haya yanatengenezwa mengine kutokamana na mimea na nyingine ni mkusanyiko wa kemikali ambazo zinachanganywa na nyingine zaweza kuziwia maji kufika katika mwili wa mwanadamu. Je, hukumu ya vitu kuvitumia vitu hivi, yani mtu akitumia vitu hivi itakuwa vipi? Jamhuri ya wanazuoni wa kileo, maana kijamhuri tukisema jamhuri ni wanazuoni wengi, kwamba kutumia vitu hivi ambavyo ni tahara sawa, ikiwa wanataka kuondosha kuoga kwa ajili mwanamke ataka au mwanamume ataka kuoga kwa sababu ya kuondosha janaba, au mwanamke anataka kuoga kwa sababu ameshatahirika na ile damu yake ya mwezi kawaida ambayo humfikia, au amejifungua amemaliza ile damu ambayo inatoka wakati kwa sababu ya kuzaa. Kuna kaida moja ambayo ndio muhimu nataka tuifahamu au tuwe nayo kama ndio kielelezi katika vitu hivi. Je, vitu vile ambavyo ametumia sawa, ikiwa vimewekwa kwenye nyele au imewekwa kwenye kuta au imewekwa katika mwili pahali sehemu yoyote, vinaziwia maji kufika? Yani vina maki ya kuzuia maji, mtu akitumia maji, maji hafiki katika ngozi au hayafiki katika nyele. Hii kaida ndio muhimu, kwa sababu tukizitaja, kwa sababu kila asubuhi zinatoka nyingine, kila asubuhi kunatoka staili nyingine. Kwa hivyo hatuwezi kusema leo aina fulani na aina fulani hukumu yake ni hii, kesho zikijitokeza nyingine tutabidi lije tena swali kama hilo. Kaida muhimu ni kwamba je, linaziwia maji kufika katika mwili? Ikiwa zaziwia maji kufika katika nyele au katika ngozi, lazima kiondoshwe kitu kile, lazima mwanzo aondoshe athari ile, kisha ndio kama ni kutawadha au kama ni kuoga, mwanamke kuoga kwa ajili ya hedhi au nifasi ndio, au ni janaba kwa mwanamume afanye hivyo.
Na je, isipowezekana kuondosha kwa muda ule na anahitaji kuoga muda huo,
Aha. Sasa ikiwa haiwezi kuondoka, itakuwa udhu wake haukusihi na janaba yake litakuwa halikuondoka, kwa hivyo hatoweza kufanya ibada. Kwa hivyo ni muhimu watu waki apply vitu kama hivi wavijue kwanza, kwamba hii aweza kumuuliza hata yule mwenye kuuza kwamba nikiweka juu ya mwili wangu au katika nyele zangu au katika kuta zangu, Yazuia maji kufika ndani katika mwili wenyewe au hai? Ikiwa inaziwia basi usiweke kabla hujatawadha. Ni utawadhi kwanza, kisha ndio uji apply kitu kama hiko.
Lakini Sheikh, katika mazingira ya kawaida tuna kitu hina na tuna rangi, hatuoni kama kuna tafsiri mbili.
Na hina haikatazi, haiziwii maji kufika katika mwili, haiziwii.
Maji kufika.
Unaona, hina imetumiwa hata na masahaba hata kukutia katika nyele nyeupe na kwenye ndevu zao, haiziwii maji kufika. Tunaozungumzia ni hivi vitu vinaotengenezwa na kemikali za sasa hivi, unaona, ambavyo vingine vinakuwa na uzito wa kuzuia maji yasifike katika mwili. Sasa vitu kama hivi, kaida muhimu ni hii: yazuia maji kufika. Kama yazuia maji kufika, usitumie kabla hujatawadha. Ni utawadhi kwanza, kisha ndio ujipake, kama waijua paka kwenye nywele zako au paka kwenye kuta zako au pahali popote katika mwili wako, kwa sababu ukitofanya hivyo ukaenda ukatawadha na maji hayakufika katika mwili wako, itakuwa udhu wako haukusihi, au janaba yako haikuondoka, au kama ulikuwa una haidhi, haidhi yako itakuwa haijasafika, au kama ulikuwa una nifasi, nifasi yako itakuwa haikutahirika. Hii haya taban, haidhi na nifasi ni kwa mwanamke, janaba ni kwa wote wawili, kwa mwanamke na kwa mwanamume. Maana aina ya kuoga za lazima katika sharia ukiwa hai ni janaba. Kwa mwanamke ni janaba na haidhi na nifasi. Lakini kuna na kuogeshwa ukiondoka katika ulimwengu pia. Kuna ule kwa ni maiti anapokufa ni lazima aogeshwe, na ile ni waogeshwa sasa, si kuoga. Kuna na kuoga mtu tu kwa mujarradi kwamba ameoga kwa ajili ya usafi tu, ametoka na jasho au ameamka asubuhi kujihisi awe na nishati mzuri, anaoga. Kwa hivyo sisi tunazungumzia kuoga kwa lazima, ile ya lazima ya kisharia. Hatuzungumzii kuoga ya mtu mujarradi wa kwamba ataka tu kuoga kwa kusafisha mwili wake, kuondosha majasho. Tunazungumzia kuoga ya kisharia, kutaka kuondosha janaba, au una mwanamke ameingia kwenye siku zake zile za kawaida za mwezi, damu yake imekatika, sasa ataka kujitahirisha ili kufanya ibada zake, kwa sababu akiwa na haidhi huwa haswali wala hafungi, lakini sasa akimaliza lazima kwanza aoge ili ajitahirishe ndio aweze kuswali.
Shukran sana Sheikh Abu Hamza.
No.
Tukirejea hapa kwenye rangi yenyewe kama yenyewe inaweza ikaruhusiwa japokuwa ni rangi katika matumizi ya kujipaka katika mwili.
Wanazuoni wanasema kwamba mwanamke katika kujipamba, kujipambia mumeo, amepewa ruhusa kutumia vitu hivi vya kujipambia. Kwa hivyo hakuna dalili kwa mtu yoyote ya kumkataza mwanamke kujipamba kwa ajili ya mumeo, kwa sababu hili ni katika uzuri wa yale matangamano, kudumisha yale matangamano, kwa sababu mwanamke hafai tu ajikalie ndivyo sivyo, sijui tutasemaje, yupo kama ambaye hayupo. La, ni kwamba yeye lazima ajisafishe, awe safi, ajipambe ili aweze kukamilisha maisha ya ndoa yana kutangamana, na matangamano yale hayapatikani ikiwa mtu amejiweka rafurafu, ana maharufu mabaya mabaya, anuka vibaya nini, yani mbali na kwamba tulitangulia kuzungumza kwamba atapokuwa yeye ataka kwenda kufanya ibada ya swala, mimi naona atapokuwa kutaka kufanya ibada za swala hatoweza, yeye lazima ajitahirishe huko na kule kujiweka tahara kwake ni jambo huku kule ni la lazima, kwa sababu ya kuweza kuitekeleza ile ibada. Kwa hivyo sio jambo la khiari kwamba yeye akitaka afanye au hataki asifanye.
Lakini kutumia zile ni modern, ni vitu vya kisasa hivi ambao viko ambao wanajipamba nao kina mama, ni vitu ambavyo huwezi ukavitolea hukumu ya kuvikataza, kwa sababu hamna makatazo, bal ishara za nususi za husnul ishra zaonesha za sheria kuruhusika kutumia vitu kama vile.
Tumia. Shukran sana. Lakini Shekhe, wakati mwingine vitu vinabadilisha maumbile.
Vipi imebadilisha maumbile kivipi?
Yaani mfano nywele zake asili ni rangi fulani, sasa akitumia ile rangi inabadilisha kabisa kwenye ule asili yake, inaenda kwenye asili nyingine ambayo sio asili.
Sio mimi sioni kwamba yeye kama ametumia kwa sababu ya pambo ya kujipamba, kubadilisha ile, sidhani kwamba yaleta tofauti yoyote, kwa sababu pengine ametumia dawa fulani zikawa laini zile nyele badala ya kwamba zilikuwa ni nyele zile ambazo ni ngumu. Ndio vitu kama hivyo wanavyovitumia. Mi sionelei kwamba zile kuna shida yoyote kwa pale, kwa sababu sisi hapo kitu tunachokiangalia ambalo ndio Baitul Qasid kwetu sisi ni vile vitakavyotumiwa kisha atake kutawadha au kuoga ogo la ambalo ni la lazima, itaziwia maji kufika katika mwili au haliziwii. Ikiwa ni mada ambayo ina uzito inaziwia kufika ile nini katika mwili, basi itamlazimu aondoshe ile athari.
Shukran sana Sheikh Abu Hamza. Mimi naona twende mapumziko, kisha tutarejea kwa ajili ya kukamilisha kile ambacho kitakuwa kimesalia. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, tupate mapumziko mafupi. Baada tu ya mapumziko tutaweza kurejea insha Allah.